Tutaangalia mistari ya neno la Mungu katika kitabu cha Hesabu sura 25 mstari wa kwanza mpaka tutakapoishia. Imeandikwa, basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula wakaisujudia hiyo miungu yao. Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baal-Peori, hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Kisha Bwana akamwambia Musa, watwae wakuu wote wa hao watu, ukamtundikie Bwana watu hao mbele ya jua, ili kwamba hizo hasira kali za Bwana ziwaondokee Israeli. Basi Musa akawaambia waamuzi wa Israeli, waueni kila mtu watu wake. Waueni kila mtu watu wake waliosujudia, waliojiungamanisha na Baal-Peori. Na tazama, mtu mmoja miongoni mwa wana wa Israeli akaja na kuwaletea nduguze mwanamke Midiani mbele ya macho ya Musa na mbele ya macho ya mkutano wote na wana wa Israeli, hapo walipokuwa walia mbele za malango wa hema ya kukutania. Naye Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa Haruni kuhani alipoona jambo hilo, akaondoka hapo katikati ya makutano, akashika fumo mkononi mwake, akamwandama huyo mtu wa Israeli na kuingia ndani ya hema yake nyuma yake. Naye akawachoma wote wawili kwa fumo lake yule mume wa wana wa Israeli. Nao walikufa kwa pigo hilo waliokuwa watu 24,000 hesabu yao. Fungua Luka 22. Luka 22. Luka 22 kuanzia ule mstari wa 19. Bwana Yesu asifiwe sana. Luka 22 kuanzia mstari ule wa 19. Jina la Bwana libarikiwe. Imeandikwa. Tuanzie mstari ule wa pale wa 14. Hata saa ilipofika aliketi chakulani, naye na wale mitume pamoja naye. Akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Kwa maana nawaambia ya kwamba siili tena hata itakapotimizwa, siili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wangu. Akapokea kikombe, akamshukuru, akasema, twaeni hiki mgawanye ninyi kwa ninyi, kwa maana nawaambia ya kwamba tangu sasa sinywi mazao ya mzabibu hata ufalme wa mbinguni utakapokuja. Akatoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa, akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Walakini tazama, mkono wake yeye anisalitiye upo hapa pamoja nami mezani, kama ilivyokusudiwa. Lakini ole wake mtu yule amsalitie. Wakaanza kuulizana wao kwa wao, ni yupi miongoni mwao atakayetenda jambo hilo? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukiangalia tena Wakorinto wa kwanza 11 mstari wa 24 mpaka ule wa 33. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 11 mstari wa 24 mpaka ule wa 33. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Neno la Mungu limeandikwa hivi. Wakorinto wa kwanza mstari wa 24 mpaka ule wa 33. Naye akisha kushukuru akaumega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na hivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe cha ukumbusho wangu. Maana kila muulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Basi kila aulaye amejipatia hatia ya mwili wa damu ya Bwana wa Yesu Kristo. Lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywa kikombe.
Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake, kwa kutokupambanua ule mwili. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na walio dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala. Lakini kama tungejipambanua nafsi zetu tusingehukumiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasema tunataka kujifundisha madhara na faida yaliyo katika chakula cha kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona ulimwengu wa roho unafanya kazi kwa taratibu na kanuni zake. Tangu mwanzo Biblia inaonyesha kulikuwa kuna watu wanafanya sikukuu, na zile sikukuu zinawezekana zilikuwa ni za upande wa Mungu aliye hai ama za upande wa pili. Lakini katika mistari hii tuliyosoma kwenye kitabu cha Hesabu, wana wa Israeli walipokuwa wametoka Misri, Mungu aliwapa makatazo. Kuna vitu waliambiwa wale na vitu ambavyo waliambiwa wasile. Na walipokuwa wamefika Shitimu, wenyeji wa mji ule walikuwa na ibada za miungu yao. Wakawa wameandaa sherehe zao na wakaenda kuwakaribisha wana wa Israeli. Wana wa Israeli wakala kile chakula. Chakula kina kusudi lake. Ikabidi walazimishwe na kusujudia ile miungu ambayo Mungu alikataza katika Kutoka sura ya 20 mstari ule wa 5 wa 6. Mungu alipoona heshima yake imehamishwa kwa njia ya chakula, Biblia inasema hasira yake ikawaka mbinguni. Akamwambia Musa, hasira yangu ni kali. Ukitaka hii hasira yangu, wakamateni wote waliokwenda kwenye ile sherehe wakala chakula cha mungu mwingine. Hakikisheni mnawaua, alafu muwaning'inize, ili Mungu mimi nitakapotazama hasira yangu ipungue. Lakini msipofanya hivyo, hasira yangu itawaka na itakuwa kali sana juu ya wana wa Israeli wote. Madhara ya kushiriki chakula au faida za kushiriki chakula cha kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unaona Yesu tena anapokaribia kuondoka, anafanya ibada ya chakula ile ile. Anatengeneza chakula, anawaita majirani na wanafunzi wake, anawatawaza miguu, alafu anawakaribisha chakulani. Anachukua mkate anaubariki, anachukua na kikombe anakibariki, anawaambia twaeni mle huu mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, na hiki ni kikombe cha damu yangu inayomwagika, damu ya agano, damu ya agano. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu kila mlapo, kila mnywapo. Chakula cha kiroho. Wana wa Israeli kabla ya kutoka Misri waliwaambiwa waile Pasaka yao, na walichinja mnyama kwa maagizo, wakala kwa maagizo, huku wamejifunga mishipi, wameshika fimbo, ishara ya kutoka utumwani. Kile kilikuwa ni chakula cha kiroho. Hali kadhalika upande wa pili nao vya kiroho. Sikiliza, tatizo haliko katika chakula unachokula, lakini tatizo lipo kwenye ile nguvu au yale maneno yanayokisimamia kile chakula unachokula. Haleluya. Madhara hayako kwenye chakula unachokula, lakini madhara yako kwenye yale maneno na ile nguvu inayosimamia kile chakula. Ukila chakula cha kiroho kilichoandaliwa na Mungu, kunakuwa na nguvu na heshima juu ya yule Mungu. Ukila chakula kinachowakilisha ufalme mwingine, Unakuwa umeikabidhi nafsi yako kwa ule ufalme. Na bahati mbaya watu wengi pasipo kujua wamejikabidhi kwa miungu mingine pasipo wao kujua. Walifikiri wanafanya kitu kirahisi tu, lakini kumbe wameuza nafsi zao huko. Ukienda ukala chakula cha matambiko, katika chakula cha matambiko, baada ya chakula kuna ibada maalum ya kumsifu na kumwabudu huyo Mungu aliyesababisha mle hicho chakula. Ndio maana nilipokuwa ninafundisha ahadi za Mungu ni halisi, nilisema madhabahuni ni mahali pa kula nyama za watu, kula chakula cha watu. Nikasema mfano ni huu. Yesu mwenyewe anasema huu mkate ni mwili wangu na hii divai ni damu yangu. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho hata wachawi wanapokwenda zile kufanya karamu zao wanakula nyama za watu na damu za watu. Zile nyama unazoota usiku unalishwa sio nyama za ng'ombe au za kuku, ni nyama za mfumo wa kiroho za upande wa shetani na watu wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Ukienda kula chakula cha hitima katika ulimwengu wa roho, umeenda kula nguvu maalum ya mauti. Ngoja nishuke hapa chini niwatazame vizuri. Nani amekula chakula cha hakiki? Hakiki. Umekula eh? Hakiki. Sikiliza. Kile chakula kilikuwa maalum. Ni dua maalum aliyosomewa Mtume Muhammad wakati anazaliwa. Ilikuwa ni chakula, ni dua maalum. Na ilikuwa na lengo la kumwekea zindiko asivunjike viungo vya mwili wake. Na ndio maana wanachukua vile vitu vya ndani vya mbuzi au ng'ombe, wanakaanga, hawaweki chumvi, wanaweka asali. Alafu kila mmoja anatakiwa ale kakipande. Lakini baada ya dua fulani kusomwa, unapokula manake umeifunga nafsi yako katika agano lililo na kile kifungo ulicho. Haleluya. Sikiliza. Mimi nimetoka, mama yangu na ndugu zangu karibia nusu au robo tatu, kila walipofanya zile ibada za kusomea wafu, haleluya, walikuwa wakishapika chakula alafu wakina mama au wapishi wanatoka na mashehe kusoma dua kwenye kile chakula. Wale wapishi wanaambiwa tokeni, wanasoma. Jiulize, kwa nini wanafukuza wapishi waliopika tangu mwanzo? Wanasoma dua. Kile kinakuwa sio chakula tena, kinakuwa ni chakula cha kiroho. Kinapotolewa kinaenda kufunga nafsi yako. Uvivu wa kuomba haujakuja kwa sababu unachoka. Uvivu wa kuomba umekuja kwa sababu ulipokula kile chakula kikafunga nafsi yako. Eneo la ibada juu ya huyu Mungu unayemwamini likawa limezimishwa. Kwa hiyo Mungu mwingine anaanza kuishi ndani yako. Haleluya. Hebu nyosha mkono wako hivi. Sikwambii usiende kushirikiana na mambo ya kijamii, lakini ninakwambia madhara yatokanayo na kula vyakula vilivyotolewa kwa ajili ya miungu wengine. Biblia inasema wakati wana wa Israeli walikaribishwa kama vile wewe ulivyokaribishwa, wakaenda kula kule Shitimu kwa watu wa Moabu. Mungu walipokula kile chakula wakaabudu na ile miungu, maana yake walibidi wakubaliane na kile kinachoendana na ile chakula. Mungu akaona ni hasira kubwa ikawaka, akaamuru wafe wote, wakafa watu 20,000.
Kuuawa na ndugu zao. Kwa nini? Kwa sababu wamekula ni chakula tu. Wamekula chakula cha Mungu mwingine. Kila unapokwenda kwenye chakula cha miungu kwenye matambiko kwenu, katika ulimwengu unasababisha hasira kali ya Mungu inawaka juu yako. Sio lazima sasa Mungu akuue kwa upanga. Fuatilia wale wanaoendaga Kilimanjaro mwezi wa 12. Kwa nini mwezi wa 12 kuna kuwaga kuna ajali nyingi na watu wengi wanakufa wanaoenda kule, au wakati wa kurudi? Kwa nini? Umewahi kujiuliza? Ni hasira ya Mungu huwa inawaka, ingawa haijafikia kile kiwango cha mwanzo, kwa sababu watu wengi wanakwenda kufanya makufuru. Wengine wanakuaga kabisa ni watumishi wa Mungu, lakini wanakwenda kwenye hizo ibada. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu mtazame mwenzako usoni, mwambie umekula mara ngapi? Muulize tena, umekula mara ngapi? Na kwenye hicho chakula lazima ziwepo nyama. Hakuna chakula cha matambiko au cha ibada hakuna nyama. Hakuna nini? Kwa sababu lazima imwagike damu. Ile damu ya yule mnyama utakayekula kwenye hiyo sikukuu inawakilisha agano unaloingia wewe na ule ufalme. Hebu sema agano. Yesu akasema, kila aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu. Kwa hiyo watu wengi tunawaona wanatembea namna hii, wengi wao tayari wana maagano ya Mungu mwingine kwenye maisha yao. Na kwa sababu hiyo hata tunapokuja hapa kushiriki, tunakula hukumu ya kushiriki vibaya, kwa kuwa ndani tunalo agano lingine. Ndio maana Paulo anasema tunaposhiriki tunashiriki hukumu kama hatujajipambanua vizuri. Nafsi za Wakristo wengi zimekamatwa na roho za miungu kwa sababu ya ibada na vyakula walivyokula katika sherehe mbalimbali zilizosimama nyuma yake kuna agano. Haleluya. Hebu mtazame mwenzako usoni. Umekula maiti, umekula kifo cha kiroho. Ndio maana hata hamu ya mambo ya Mungu huna. Unajiuliza hii hali imetokea wapi? Kunyanyuka. Umeweka agano na Mungu mgeni ndani yako. Haleluya. Umeweka agano. Umewahi kujiuliza kwa nini kwenye maulidi na kadhalika lazima hata kama chakula kingi watu wagombee? Umewahi kujiuliza? Lazima wagombee. Wali unanyang'anywa juu, ukifika umeisha, hata kama mwingi. Kuna roho maalum inayowakimbiza watu kuweka agano katika ulimwengu wa roho. Yaani huo usingizi wa kiroho haukuja tu, umeufata mwenyewe. Na maagano mengine tunaingizwa pasipo kujua. Kama mtu anafanya biashara labda ya kupika vitumbua au nyama. Ukisoma katika kile kitabu cha Wakorinto, Paulo anazungumzia nyama zilizokuwa zinatolewa kule. Lakini kabla ya kutolewa zilikuwa zinafanywa ibada maalum, alafu zinapelekwa kwenye mabucha. Paulo akalaani sana juu ya hizo nyama. Kuna watu wengine kabla ya kuuza anafanya ibada ya Mungu wake kwenye hizo nyama. Alafu wewe unakwenda tu, hata uombagi, unakwenda tu unafakamia. Hata umuulizi Mungu ninunue hapa ama nisinunue. Kumbe unakwenda unakula agano la Mungu mwingine. Unashangaa ukiwa nyumbani, siku tu ukiwa na hela, unawaza bucha lile lile, hutaki lingine. Mtazame usoni mwenzako, mwambie una agano gani wewe ndani yako?
Ya chakula cha kiroho. Chakula cha kiroho chochote ikiwa ni cha upande wa Mungu, kazi yake ya kwanza ni kuweka agano na wewe. Jambo la pili ni kukukumbusha yanayopaswa kufanya. Jambo la tatu ni kudumisha uhusiano na huyo Mungu wa hicho chakula. Jambo la nne ni kuitoa nafsi yako itawaliwe na yeye. Haleluya. Yesu akasema, huu ni mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, na hii ni damu yangu inayotolewa kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kila wakati kwa ukumbusho wangu. Unakumbuka nini? Unakumbuka matendo ya wema ya Kristo ya kujitoa kwa ajili ya maisha yako, na unaimarisha uhusiano wako pamoja na yeye katika mfumo wako wa kiimani unaouangukia sasa. Maana yake ukienda kinyume kwa Mungu mwingine, umejiunganisha na ufalme ule. Wakristo wengi leo ni kopo kwa sababu hawana misingi ndani yao. Usiwaone watu hawaji kanisani, sio wao. Kuna ibada za Mungu mwingine wameshaingia nazo. Kuna mahali kwenda kujiunganisha na Mungu mwingine. Hubiriwa habari za Mungu wa kweli, ndani yao mioyo yao imefunga. Mioyo yao imefunga. Ndio maana Biblia inasema njia iendayo upotovuni ni pana, na inayoenda uzimani imesonga tena ni nyembamba, wanaoiona ni wachache. Watu wengi wamekamatwa katika ulimwengu wa roho. Watu wengi wamefungwa. Ndio maana siku hizi watu hawamtaki Yesu, wanataka vitu. Nikianzisha ibada ya vitambaa hapa, watu watakuja wengi kununua vitambaa. Hiki ni cha shilingi 1000, lakini ninaweza nikakiuza 5,000, 10,000, watu wakanunua. Kwa sababu watu wameshaondolewa kwa Yesu, wameingizwa kwenye vitu. Ni ibada za sanamu. Mungu akasema msifanye chochote mkakipa heshima ya mimi Mungu, mkakiabudu. Watu wamehama kwenye neno. Siku hizi watu mikoba ya kina mama imejaa maji. Yaani hapo walipo wana maji kwenye mikoba. Walinda hayo maji. Yaani ni ujinga uliopita akili. Maji. Mtu maji haya ya shilingi 500 ananunua 10,000. Tena kwa kugombania mpaka kukanyaga maji 5,000. Hebu jamani, ni akili kweli? Maji. Kama basi maji yanaponya, kwa nini watu wasiambiwe leteni maji chupa? Mimi nitayaombea. Lakini mpaka watoe hela. Na wametembea na maji, wameoga maji, kuolewa hawaolewi, wameoga maji, pesa hawapati. Mtu mmoja akaniambia, baba, na mama mmoja nimekutana naye anatoka Mpunguzi, amejaza maji, amejaza sijui na nini, hana hela za kwenda Mpunguzi, ananiomba nimwazime. Ibada za Mungu asiye Mungu. Watu wanakwenda kugombea mchanga. Kwa nini usichukue mchanga wako ukaupeleka? Unajua ule mchanga unatoka wapi? Na wengine wanayo michanga hapa, wamemwaga biashara zao, bado biashara zimedoda. Bado biashara zimedoda na michanga wanayo. Hebu mtazame mwenzako usoni, mchanga wako umekusaidia nini? Na wengine wanaletea tabu hapa, anapigika kule, amenunua mchanga, ametoa hela, amejikunguta, alafu akija mambo hayaendi Anakuja mchungaji, nisaidie. Unaanza kupambana na maroho ambayo ameyatafuta mwenyewe. Umenunua kwa hela. Mimi nakumbuka alianzisha huduma ya mafuta hapa Tanzania miaka ya 2000. Nendeni mkanunue mafuta ya kwenu wenyewe, afu mimi nitakuja niwaombee. Haleluya. Mimi nitakuja nifanyaje? Niwaombee. Kwa nini leo lazima mtu aje na mafuta yake alafu wewe ukanunua? Tu ni yamejaa hapo mjini. Lazima tuwe na akili. Mimi nazungumza habari, sizungumzi mtumishi wa Mungu, nazungumza habari ya kutegemea vitu kumwacha Mungu. Huna tofauti na aliye. Watu wana ilizi zao. Siku hizi ilizi zimehama, zile za nguo nyeusi zimekuja kwenye maji, zimekuwa za kistaarabu. Yaani shetani kavaa koti la kistaarabu. Unaonekana ukiona tu mtu amekuja humuelewi elewi, baada ya kusema kwa jina la Yesu. Yaani huu ni ujinga ulioota maji mapembe. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Ukiona tu mtu kapita mbele yako amekutazama. Yaani watu watumwa. Haleluya. Na wengine wa maumu wana vimaji wamekuja navyo. Yaani ni umasikini uliopitiliza. Ni umasikini wa imani uliopitiliza. Sikatai hayo mafunuo ya maji. Yapo mimi, sikiliza. Haya mafunuo ya maji waliyanipa mwaka 2003. Kuna wengine ambao leo wanayatumia kwa maana ya biashara, walikuwa bado hawajaanza utumishi. Nimeyatumia haya mtu aliyokuwa nywele zimenyanyoka, nywele zikaota. Kuna mtu alikuwa hana meno, aliposukutua meno yakaja. Sijaanza leo. Lakini Mungu hakuniambia ndio niwe nafanya. Na nimeyatumia mara nyingi tu. Mimi ninakataa kile maji ndio Mungu wako. Kugeuza. Haleluya. Mafuta ndio Mungu wako. Huna tofauti na mimi nilipokuwa nacheza mpira naenda kwa waganga, nilikuwa nimepewa irizi, nikiisahau lazima nirudi niitafute. Mimi kwa sababu nilipita kwa waganga najua mateso wanayokuwa nao ukiweka imani kwenye vitu. Kuna watu hapa wana wasiwasi. Akirudi nyumbani akikuta maji yake yamemwagika, watoto wamemwaga, siku hiyo watoto watachezea mkongoto. Sikiliza, ibada ya maji wa Roma na Waanglikana High Church walikuwa nayo kwa miaka mingi. Kuna kitu kinachoitwa maji ya baraka. Ukiingia kanisani pale unakuta kuna kibakuli, unachukua unapiga alama ya msalaba, unaingia. Kiasili ni Mwanglikana High Church. Hivyo vitu tumevifanya sana, sio kwamba yameanza, lakini hatukuaminishwa kwamba hayo maji ndio pekee yanatosha. Tulifundishwa neno la Mungu. Sikiliza, watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Pale ni biashara tu. Kule Roma kuna ibada kabisa za kuombea maji ya baraka. Wanapewaga maji ya baraka kule Roma, lakini hawanunui. Wananunuaga maji ya baraka kule Roma. Kwa nini leo yanauzwa kama sio biashara, kama biashara nyingine? Uwe na akili basi. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni ibada za sanamu.
Mkristo, lakini ni ibada za nini? Hapa watu wamejipaka mafuta. Unajua yanatengenezwaje? Tulipomkamata mmoja akasema, sikiliza, sisi huwa tuna watu, kuna watu ambao tunawaua alafu tunawachukua, kuna mahali petu porini watu tunakwenda tunawaweka chini moto, alafu tunaingiza hivi kwenye ule moto. Alafu mwanadamu ana mafuta mengi, anakaribia kutoa, kama akiwa amenenepa anatoa mpaka debe moja. Mafuta, moto ule unapomchoma taratibu, mafuta yale kuna kitu wametenga hapa chini kinayachukua yale mafuta ya watu. Na hapa Tanzania mahali ambapo kuna biashara ya mafuta ya watu panaitwa Nsimbo. Sikiliza, hii ndo Tanzania huwezi kuniambia. Kila eneo nafahamu pana nini, kwa sababu Mungu amenipitisha Tanzania nzima. Kule Nsimbo Kigoma, na kachupa kamoja namna hii, kamafuta kale ka penicillin, kamafuta ya watu, ili kujua ni mafuta ya mtu, yule mchawi akasema unachukua kijiti, unafungua ile chupa, ukiingiza kile kimti, alafu shika pale ilipoishia chupa, huoni kile kijiti kilichoingia kwenye mafuta ya mtu. Hiyo ndio dalili kujua haya ni mafuta ya mtu. Sasa yale mafuta ya mtu ukiyachukua ukichanganya na mafuta ya mtu, ukienda ukamnyunyizia mtu aliyekuwa na macho ya kiroho, ghafla anakuwa hawezi kuona tena. Unafunga ufahamu wake. Yule mchawi ananiambia hivi, anasema tulimfunga fulani, kwani siku sikia? Tukasema hapana. Tulimfunga fulani kwani tulifika mahali kwake, tuma rafiki yake ambaye ni rafiki yetu huku, akampelekea chakula, lakini kile chakula kilikuwa tumenyunyiza mafuta ya mtu. Alipokula kuanzia pale, ile kiroho chake kimekwisha. Unajua yanapotengenezwa hayo mafuta, kwa nini usiende kununua hata pale msikiti wa Nunge tu, alafu yakaombewa? Kwa hiyo kachupa kamoja hivi kanaweza kakachanganywa na zima la mafuta, maana tayari upako wa mauti. Ndio maana Wakristo leo hawako makini katika mambo ya Mungu. Wengine wanataka nywele, kalete nywele za hapa na nywele za sehemu mbaya. Hebu jiulize, ana nywele? Hamjasikia hiyo? Hamjasikia? Alafu anasema usifunge kwenye kitambaa. Watu wa Mungu tuwe na akili basi. Ibada za sanamu zinaingia kanisani kwa sura nyingine, ni zile zile walizokuwa wanafanya babu zetu zamani, ndio zimeingia kwa siri madhabahuni. Zimevaa koti la ustaarabu, lakini ndani kuna kanisa. Mwenye akili na aelewe, na mwisho wako utakuwa mbaya usipotolewa kwenye hilo shimo. Umezikwa tayari, umezikwa tayari, akili yako haina ufahamu tena. Kwa maana ukianza kuomba miayo tu, umeunganishwa na ufalme mwingine pasipo kujua. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Watu wa Mungu, namshukuru Mungu aliniambia hivi, Kituo nimekuita kuambia watu wangu ukweli wa Mungu. Kazi niliyokupa ya kwanza kuhakikisha watu wanaenda mbinguni. Wewe waambie tu kwa ajili ya kwenda mbinguni ili waingie. Akaniambia sio kila mahali pana watu wengi wanaenda mbinguni. Kwa hiyo mimi sina mashaka. Nataka tu nikwambie ukweli. Ni kama wa Mungu geuke kwenye njia sahihi. Ndio kazi niliyopewa. Na nakwambia tena, ufunuo wa kutumia maji nimeupata mwaka 2000. Wale ambao wengine wanatumia leo walikuwa bado wanasoma. Kwa sababu ufunuo wa kutumia maji umekuja kuanzia mwaka 2015 hapo. Ndio watu wakaanza kidogo kidogo na mafuta. Lakini mimi 2003 Mungu alinipa kuhusu maji.
Nazungumza kitu ninachokijua. Haleluya. Kibaya zaidi, siseme ni mbaya kutumia maji, lakini ubaya unakuja pale imani za watu zimewekwa kwenye maji. Chochote unachokipa nafasi ya kwanza kwenye maisha yako kinageuka kuwa Mungu kwenye maisha yako. Chochote unachokipa nafasi ya kwanza ambacho sio Mungu kinageuka Mungu kwenye maisha yako. Kazi ukiipa nafasi ya kwanza na ukamsahau Mungu, hiyo kazi imegeuka Mungu na Mungu atakuhukumu kwa hiyo kazi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Kama maji yana uwezo, Mungu tena. Haleluya. Watu wanaona aibu. Mtazame usoni vizuri. Inawezekana ana kabaji, kama ana mfuko, hebu mwambie tuangalie kwa mfuko. Haleluya. Chakula cha kiroho. Kwa nini? Cha kiroho. Watu wa Mungu tuwe na akili. Tuwe na nini? Na akili. Hebu niambie. Mahali unatoa pesa mpaka unaishiwa na nauli, unakaa mpunguzi, utembee kwa miguu. Unakondoa, utembee kwa miguu. Mchungaji ni lazima awe na akili ya kuonea huruma pia watoto wake. Choto kikupe kupona. Hivi kweli utahakikisha mtoto wako unamkongoloa kila siku mpaka ifike mahali anashindwa hata kuwa na viatu vya kwenda shuleni? Alafu anasema atapata magari. Sikiliza. Haleluya. Si watu wanaombewa baraka kila siku. Ukitoa unabarikiwa, si ndio? Ukinunua maji unabarikiwa, si ndio? Haleluya. Wanaokwenda kwenye hayo makongamano Dodoma si ni wengi? Hebu tuchukulie kila mmoja angekuwa akipata hivyo kama gari. Wengine wanaenda mpaka pikipiki walizokuwa nazo baada ya hayo maombi. Kwa sababu hakuna chochote. Ni akili tu za watu kufungwa. Jamani, si mnaonaga makongamano yale? Si watu wanakuwa sema magari yote yanaelekea huko. Mimi sizungumzi kwa sababu ya wivu. Nataka upone. Sijui ni tangu umeenda kitu gani kimeongezeka? Tangu umeoga maji bado hata kuolewa hujaolewa. Tangu umepaka mafuta tena siku hizi watu hawakusalimii. Wanakusalimia. Si ulienda ukanunua mafuta? Lazima uwe na haki. Sio? Wangapi wamewahi kwenda kucheza kamari? Kale kekundu kako hapa, nyeusi iko hapa. Wangapi wameenda? Wamewahi kula? Kula ni wenzao. Wamewatengeneza. Bwana wa Yesu asifiwe. Jana nilipokuwa tu nimetoa 100,000, tena ndio ilikuwa hiyo hiyo ya mwisho. Ukasema kwamba kuna miujiza itaingia, pesa za miujiza. Saa 8 ya usiku nikaona pesa milioni 5. Watu wasio na akili wanaenda mpaka ili wapate. Sikiliza, ule ni utapeli. Ngoja nikwambie, benki inaendeshwa kwa mfumo. Inayoingia kwenye akaunti inajulikana imetoka wapi. Na kama kweli wewe umeokoka, hukuweka hiyo pesa, alafu unaenda unakuta imejaa, alafu unaitumia, sio mwizi kama wizi wengine. Si ni mwizi tu mstaarabu. Ungetakiwa uende kule mabenki, nimekuta pesa isiyo ya kwangu, imetoka wapi?
Yetu ni kale kekundu ka pesa. Pesa ni zile zile mnazotoa nyinyi. Wajinga ndio wanaoliwa. Kekundu ka nini? Ka pesa. Kana wakamata mpaka wasomi. Kekundu ka pesa. Mtu anakuja kama mjinga kabisa, anaweka laki, anaangalia hapa, akimwona mzee Neke ana kitambi kitambi, anaweka hapa laki. Alafu anakuja 200,000 zinatolewa pale, kaa. Wewe unaenda 20. Ukitaka kuondoka ulipokula tu, watu wanakuambia rudi rudi, unakwendaje bwana? Rudi. Ni watu, ni ule mpango. Ndivyo ilivyo. Watu kanauka kekundu ka pesa. Halafu watu wasivyo na akili kabisa wanaamini kabisa. Baraka zingekuwa zinamwagwa kama njugu hivyo, hii Tanzania ingekuwa na magari hujawahi kuona. Na ubaya na akili za Watanzania, kila mmoja akienda kule anataka nini? Gari. Sasa wale tunaokwendaga magari tumepata. Mungu alisema asiyefanya kazi asifanyaje? Mungu anachotaka ni kufundisha kanuni za kufanikiwa kupitia kufanya kazi. Kinachosababisha mimi kukuombea ni kuondoa vile vikwazo na vipingamizi tu, lakini lazima ufanye kazi. Watu hawa wamezoea vya ndio wanaosumbua kanisani, wanataka wadanganywe. Kule Kenya alitokea mtumishi mmoja, yeye anatoa sindano kwenye miili ya watu, anachukua ile potassium permanganate, wale watenda kazi wanaambiwa ingiza miguu kwenye karai, alafu anakuja anaingiza ile, kwambia hebu endelea kufumba macho, endelea kuomba. Akiingiza vile vi sindano ulungu vinaangukia mle, alafu kwa sababu potassium permanganate ikikutana na maji inageuka kama damu. Alafu unafika unafutwa miguu, unaambia hebu kamwage maji, mwaga taratibu, unamwaga, unamwaga, alafu vile visindano unakuja, haleluya, jamani nimeona visindano, kumbe mjinga wewe.
Yes. Hallelujah.
Tuwe makini, miujiza ya Mungu ipo, lakini utapeli umekuwa kwa kiwango cha juu. Na Mungu siku zote, hata Yesu hakufanya muujiza mmoja, alifanya miujiza ya aina aina. Kila siku muujiza wako umetapika mjusi, saidia mjusi, umekuta mjusi kafa. Kwa hiyo ni mijusi tu ndio miujiza. Halafu ushituki. Haleluya, nakupa maji. Haleluya. Najua watu wananichukia, lakini nakwambia ukweli, upone. Unajifunga nafsi yako mwenyewe. Mimi sina shida. Aliyeniita ananitunza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anatunza, sina mashaka. Nimeajiriwa na ufalme kukwambia. Hicho ndicho nilichoajiriwa kukwambia, kwamba lazima utembee kwa akili. Mimi nampenda Kikwete, za kuambiwa cha na nini na za kwako. Haleluya. Haleluya. Sasa hebu niambie, kama unaenda kule uwani, unachukua jembe unaanza kupalilia sehemu, halafu upeleke nywele za huko sehemu. Ibwa ni akili hiyo? Ni akili. Watu si wanapeleka? Muulize huyu mtu ana shughuli gani na vitu vyangu? Watu wanapeleka, wasomi wanapelekwa na nywele zao. Huu ujinga, hebu tutoke huko. Anasema utakapo shina la uharibifu limesimama madhabahuni, mwenye akili na afahamu ni nyakati za uchungu zinakaribia.
Watu wanapoanza kufanya miujiza ya uongo kwa jina la Yesu, kama unataka kuhakikisha hichi ninachokwambia, mwanangu Vanessa akija muulize. Alipokuwa Kenya wamefanya huo mtindo. Muulize Vanessa huyu, si mnafahamu? Muulizeni siku moja nitakuja kumwambia asimame. Amefanya huo mchezo wakati bado alikuwa hajamjua Yesu vizuri, wa kudanganya watu kwa mtindo huo. Sikwambii kitu ambacho hakipo, ninakwambia chenye ushahidi. Vanessa akija siku moja tutamwambia hebu simama useme ulivyokuwa mnafanya. Na kuna wachungaji ambao wana majina hapa hapa Tanzania waliokuwa wanafanya nao huo mchezo. Ninakwambia kitu ambacho ninaufahamu nacho. Tunakwambia kitu ambacho tuna fact. Tumefanya research. Hallelujah. Hallelujah. Inuka kutoka usingizini. Utakaa unaota magari mpaka ufe, hutanunua gari kwa sababu unataka gari la kwenda kuombewa. Gari linapatikana kwa mipango na utaratibu. Hata kama mtu atakupa, lazima uwe umefanya kitu, Mungu akafungua mkono, mtu akakubariki gari. Mimi mwenyewe ni miongoni mwa watu niliobarikiwa gari, lakini nilifanya kazi, ni mbegu niliyoifanya. Nilikuwa napeleka vitu kwenye kambi za wakimbizi, nawapa nguo, nawapa nini na nini na nini. Mungu alipowapeleka Ulaya, wakakumbuka yule aliyekuwa anawapelekeaga nguo, wakaniletea gari la milioni 15. Baadhi ya watu hapo wanalijua. Kwa kuwa nilikuwa sina uwezo wa kumiliki gari, ikabidi niliuze lisije likawa mtego, nikauza. Haleluya. Nilifanya kazi. Mungu alikuwa analipa jasho. Niliwahi kupigwa mpaka vibao na magari, napeleka vitu kwa wakimbizi. Nikapigwa. Wakimbizi wakataka kunyanyuka, nikamwambia acheni. Kilichotokea, yule bwana alifukuzwa kazi aliyonipiga vibao. Wewe hujawahi kupigwa hata na sisimizi kibao, alafu unataka gari la bure. Haleluya. Haleluya. Sikiliza, mimi simu zangu zote ninazozitumia sijawahi kutoa hela chwa chwa cha 500,000 600 nikanunua. Watu wananiletea. Hata sasa hivi nina appointment ya kuletewa simu ya milioni 3. Samsung S23. Toleo jipya. Naamini kama mambo ya miezi miwili haitapita nitapata. Nilipata S5 wakati zinaingia zilikuwa zinauzwa 900,000 mpaka milioni hapa. Iliyopita. Nililetewa tu, zilikuja hapa hapa hizi. Kwa sababu ninafanya kazi. Haleluya. Ndio maana sikiliza, ninapokuambia toa, sikwambii kwa sababu nataka hela. Mimi ni tajiri. Haleluya. Si unaona nimependeza? Tajiri. Mungu hata hawezi kuacha kunipendezesha. Anaweza akanyanyuka tu mzeneke, twende kwa fundi. Siku moja tu nimekaa nikasikia mtoto wangu, baba njoo, njoo njoo njoo. Nikaenda, kuna nini mwanangu? Twende huyo huyo kwa fundi. Fundi mpime huyu. Nikashangaa, swa kuvaa shilingi ngapi? 110,000. Kwa hiyo ninapokuambia fanya kwa ajili ya faida yako, sio kwa ajili ya faida yangu. Tayari Mungu alishanitengenezea daraja. Haleluya. Pale nina simu mbili. Wakati napata ile A32 5G, huku 5G ilikuwa bado, mpaka sasa bado. Na wakati napata ndio ilikuwa toleo linatoka. Kuna watu wakaingia mtandaoni kuangalia inauzwa 700,000. Lakini mimi nimeletewa bado mpya, nikaifungua kwenye box mwenyewe. Nimefanya kazi. Usipofanya kazi usile. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Usije ukashindana na anayefanya kazi.
Fanya kazi, mchungaji kubariki, ile baraka inafanikisha maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Haleluya. Nimeshaenda kwenye hizi nchi za hapa karibu karibu, sijui Rwanda, sijui Kenya, sijui Uganda, sijui wapi. Mpaka juzi nimeenda Afrika Kusini. Sio kwa hela yangu. Kwenda tu Afrika Kusini ni dola 300. Ni karibia 750,000. Kwa exchange ya sasa tapungua hela kidogo tu. Kwa sababu exchange rate ni 2940 kitu kama hivi. Nimeenda na kurudi, nimekula, nimelala kwenye hoteli nzuri. Ni kwa sababu nafanya kazi. Sijui kama unanielewa. Fanya kazi. Mwezi kesho hizo kufika mwezi wa sita nitaenda Marekani. Kwa sababu ya kufanya kazi. Mungu ananiona wakati mwingine silali na kuombea. Anajua wewe huwezi kunipa, ananyanyua watu wa kupoza machungu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumeitwa kufanikiwa, lakini kwa kufuata kanuni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sikiliza, ningekuwa nina tamaa ya hizo pesa sasa hivi ningekuwa bilionea. Nimefuatwa mara 4 na watu wenye suti zao. Mbona wewe sikiliza, unakufa maskini unahubiri hubiri nini hapa? Wewe kubali tu tuingie mapatano. Cha kwanza, kesho utapata gari Nissan. Nikamwambia sikuitwa hivyo. Walinitukana wakaniambia mjinga. Tukafuatwa na rafiki yangu tukaambiwa tunatakiwa tuchukue udi tuweke sehemu fulani, alafu tuite, watatuletea pesa, tuweke kikapu. Tukakataa. Itamsaidia nini mtu kupata ulimwengu wote, yeye aje apate hasara ya nafsi yake? Sasa hivi nimeshakuwa mtu mzima. Haleluya. Kwa nini nimalize vibaya? Waliokuwa kule mlimani, fatwa kule mlimani tena mwaka huu, baada ya lile joka kubwa kupita. Lilikuwa joka kubwa kama hivi, lilipopita katikati ya eneo tunapoomba, nikafuatwa, nikamwambia uone, tumekuja kujidhihirisha kwako, na nilioliona ni mimi peke yangu. Tunataka kukuonesha jinsi sisi tulivyo na uweza. Wewe kubali tu. Nikamwambia sikubali. Akaniambia mpumbavu. Ndio, kwa jina la Yesu ni mpumbavu. Haleluya. Usikubali kuacha imani yako kwa jinsi vitu vinavyopita. Utakufa kwenye umri mdogo bure. Ni kweli, kwa mfano marehemu Kanumba amekuwa na vitu vingi alikuwa navyo, lakini amekufa. Kile kifo sio cha kawaida. Kila kitu kaacha. Mtu wa Mungu, shituka. Hebu mshike mwenzako mkono, mwambie shituka. Naomba usimame kwa miguu yako. Leo nilikuwa naongea na watoto wa Mungu. Haleluya. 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 Ukitaka Biblia inasema hivi. Sio wa Biblia, Waswahili wanasema kizuri kinajitembeza. Si ndio? Kinajitembeza. Watu wana vimessage mnapata kuwa tajiri kwa Freemason. Sasa kama ni kizuri kwa nini wahangaike? Si watu wangekifuata wenyewe? Jinga mtupu, wizi. Na kwa sababu wamejua watu wengi ni wajinga, wanapigwa hela. Wengine watu hapo humu wametuma hela waunganishwe kwenye Freemason. Haiko hivyo. Mwambie mwenzako haiko hivyo. Kuna namna. Acha ujinga tu. Wastahili sifa za moyo wangu na abudu Ni kuabudu na kuabudu E Mungu wangu, na kuabudu oh, Yesu, na kuabudu Baba, na kuabudu
Mungu wangu
na kuabudu Yesu. Nasikia moyoni mwangu kuna watu kwa kujua ama kwa kutokujua wamekula vyakula vya kiroho. Wengine wamelishwa katika ndoto, wengine washiriki katika mambo fulani fulani, na pasipo kujua wakafungwa nafsi zao. Leo mambo ya Mungu wanayaona kama mzigo hivi.
Yesu.
Roho Mtakatifu ananiambia ikiwa ndani yako umeona kuna namna uliingia kwenye hiyo shida, neema iko hapa leo kukusaidia kutoka kwenye hiyo shida. Unaweza ukapita mbele tu. Naomba ule wimbo uliouimba mwanzoni wa sifa, ule sijui ameniona, pita mbele.
Ameniona, ameniona, ameniona. Hey, ameniona Bwana, ameniona Bwana.
Kama upo uliwahi kunywa makombe, yani waliandika karatasi wakaweka kwenye chupa, ama ukaambiwa chukua hii ukaweka kwenye maji uoge, nyosha mkono wako hapo ulipo.
Yesu.
Yes.
Ameniona Bwana. Unaniona ewe Yesu.
Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu.
ninakushukuru kwa sababu ni mwema. Nisamehe, niliingizwa kwenye agano pasipo kutarajia. Nilifikiri kitu cha kawaida, lakini ni giza na mateso. Nisamehe Bwana, nisamehe Bwana. Leo ninavua lile vazi nililovalishwa kupitia kuoga, nililounganishwa kupitia Yes, nyamaza kimya. Pepo, pepo ulioingia kupitia hilo agano, hilo kombe, hilo kombe alilopewa huyo mtu, toka, toka, toka. Yes. Naachilia damu ya Yesu juu yako. Damu ya Yesu ikaondoe kila agano lililowekwa kupitia yale maneno yaliyotamkwa, kupitia yale maneno yaliyotamkwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu akufungue. Bwana Yesu, ninakuja kwako, ninatubia kila chakula cha kiroho nililolishwa kwa kujua na kwa kutokujua, niliyolishwa kwenye ndoto, niliyolishwa kwenye shughuli. Leo ninaomba toba na msamaha juu ya kila roho niliyounganishwa nayo ikashika nafsi yangu na kunifunga na kusababisha ugumu katika eneo la ibada na kukuabudu, ikasababisha mambo ya kwako Mungu niyafanye kwa ugumu. Leo kwa jina la Yesu najifungua kutoka hilo agano kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na kunywa damu ya Yesu.
Ili kuondoa kila agano niliyounganishwa nalo kwa jina la Yesu. Niachie, niachie, niachie giza, toka ndani yangu, toka. Nakata connection katika ulimwengu wa roho, nakata connection maneno kwa damu ya Yesu. Nimekombolewa leo. Baba, nina kwa ajili ya watu hao, kwa mamlaka ulionipa kwa ajili ya Yesu Kristo, navunja kila agano la kuzimu ndani yao, na kuanzia sasa naomba macho yao yakafunguke, ili kabla ya kushiriki chochote macho yao yaone, na uwape mbinu za kusimama kuwa washindi ya giza katika jina la Yesu. Amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Rudi kwenye nafasi yako sasa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Sherebosa ya mama.
Yana na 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 na.
Robosikata.
Ba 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 ba. Yana mama mama mama. Ya la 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 la.
Endelea huo huo, ameniona.
Ameniona, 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 ameniona. Kudanga kwangu Bwana ameniona, kujiuza kwangu mimi Bwana ameniona, usumbufu wangu ameniona, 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 ameniona Yesu.
Haleluya. Tunakula chakula cha roho kilichoandaliwa na Yesu Kristo miaka 2000 iliyopita. Akasema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, na hii ndio damu yangu inayomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Tunapokula na kushiriki ibada hii, tunafunga agano na Yesu Kristo kama Mungu na Mfalme. Tunatangaza kuiona thamani yake juu ya maisha yetu kutukomboa. Tunatangaza na kuona uponyaji katika maisha yetu kwenye kila eneo. Tunaposhiriki ibada hii, tunamleta Mungu kwenye maisha yetu na tunatangaza kumbukumbu lisiloisha, na huku tukitazamia urejeo wa mara ya pili katika ulimwengu huu. Tunaweka kifungo cha imani katika yale ambayo tunayatarajia kutoka kwake, kwamba kupitia agano hili tunaishi kama washindi na walioponywa katika ulimwengu wa roho. Na usiku ule akachukua mkate, akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni wote mle katika huu, huu ni mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Akachukua kikombe, akakibariki, akawapa wanafunzi wake wote akisema, twaeni mnywe katika hichi kikombe, hii ni damu yangu ya agano inayomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kila mlapo na mnywapo kwa ajili ya ukumbusho wangu. Ibada hii sio historia, ni halisi kwa kila atakayeshiriki kwa moyo wa kujipambanua na kuona anataka kuingiza ufalme wa Mungu kwenye maisha yake, ili kuondoa giza na kila kifungo kilichokufunga katika ulimwengu wa roho. Kunywa na kula kwa imani.
Vimekwisha kuandaliwa, viko kwa ajili yetu. Nami ninavibariki kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Karibuni kwa ajili ya kushiriki. Utachukua mwili, utachukua kikombe, utamwambia Mungu unataka ukutane naye wapi, kwa jina la Yesu. Ameniona? Ameniona.
Wo.
Ameniona. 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 Yes. Ameniona Yesu. Ameniona Yesu. Ameniona Yesu. Ameniona Yesu. Ameniona Yesu. Ameniona Yesu. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya karamu uliyoiandaa kwa ajili yetu, karamu ya kuimarisha uhusiano wetu na wewe, karamu ya kunyanyua imani yetu kukutazama wewe. Asante kwa kuwa tumekula na kunywa mezani pako. Wabariki watumishi wako ili ibada hii walioifanya iwe halisi, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Shika sadaka yako, sadaka yako ya pamoja na sadaka ya shukrani ya Jumapili. Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya sadaka hii tunayoileta kwako sahihi. Naomba tafadhali ukaipokee. Nabariki kila aliyetoa kwa jina la Yesu. Ni agizo kukutolea. Bwana Yesu, asante kwa upendo wako. Ninawabariki watumishi wako wote hata tunapofika kuahirisha ibada hii ya leo. Mlinde na kumtangulia kila mmoja katika wema, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa upendo wako na kwa neema yako. Jina lako liinuliwe mno. Kwa utukufu wako tunaomba. Amen. Amen. Basi karibu kwa wimbo tunapotoa sadaka zetu.
Nimeona wema wa Bwana.
Tusimame tumalize ibada yetu, tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru sana Mungu, umekuwa pamoja nasi toka asubuhi na sasa huu mwisho wa ibada yetu. Roho Mtakatifu, neema yako iwe pamoja nasi, itulinde, itufiche kinyume na mashambulizi. Roho Mtakatifu, nakusihi ukambariki kila mmoja, na wiki hili e Bwana linaloanza likawe wiki la baraka na kufanikiwa kwa kila mmoja, kwa jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ni mwisho wa ibada yetu. Naomba kutangaza maombi ya mashujaa yanaendelea kwa njia ya mtandao. Anahitaji kujiunga amtafute Shemasi, dada Eliza, au nifuate hata mimi pia nitakusaidia. Saa 3 kuanzia saa 4 mpaka saa 5 usiku maombi ya mashujaa yanaendelea. Karibu sana, uendelee kuomba. Ni muhimu sana kuomba. Kumbuka huu ni mwisho wa mwaka. Ni kombolela. Maana yake ukikosa wewe, shetani amekosa. Kwa hiyo jitahidi sana uombe. Yule mwenye simu smartphone, karibu ujiunge kwa maombi yanaendelea kila siku kuanzia saa 4 mpaka saa 5 na saa 11.